Mambo vipi? Karibu Patashika TV, na nataka nikujuze kuhusiana na kile ambacho kinajiri kwenye klabu ya soka ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Bana, sasa hivi tunajua kwa upande wa hamasa ni kubwa sana kuelekea katika mchezo wa weekend hii ambapo Simba itakuwa na kibarua dhidi ya klabu ya soka ya Jwaneng Galaxy. Sasa wakati kukiwa na kibarua kuelekea katika mchezo huo, upande wa pili mmiliki ama naweza nikamuita huyu ni mfadhili wa klabu ya soka ya Wekundu wa Msimbazi, namzungumzia Mo Dewji. Ametoa kauli ambayo imewagusa watu wengi kidogo, na kauli hii ni kwamba nikimnukuu anasema, kitu cha gharama zaidi kukinunua kwangu ninafikiri ni timu ya mpira wa miguu inayoitwa Simba, ina mashabiki milioni 35. Nilikuwa naipenda Simba nilipokuwa kijana mdogo, nilinunua hii klabu miaka 5 iliyopita. Nimeifanya hii klabu kuwa miongoni mwa timu 10 bora Afrika. Ni jambo kubwa, linaleta furaha kwa watu, kwa Waafrika. Nina furaha sana. Kuna mambo ambayo nimeyabaini kutokana na kauli ya Mo Dewji kwa kile ambacho amekisema. Nikwambie tu ni mambo matatu yenye hoja ya msingi sana. Jambo la kwanza, Dewji sio mwekezaji ndani ya Simba kama ambavyo siku zote ilikuwa inafahamika, bali ni mmiliki wa Simba na ana miaka 5 sasa. Jambo la pili ni kwamba Simba Sports Club ambayo mashabiki wanasubiri kukamilika kwa mchakato wa mabadiliko ili waishi kwenye asilimia 51 ya hisa, wanapaswa kujua tayari timu hiyo imeuzwa na ni mali ya mtu, na mwenye kuamua kubadilisha mfumo wa uendeshaji ni yeye. Jambo la tatu ambalo nimelibaini kutokana na kauli ya Mo Dewji ni kwamba kwa kuwa amenunua hiyo klabu ya Simba, basi wanachama wanatakiwa wafahamu kwamba klabu hiyo sio mali yao, yani ile asilimia 51 wafute na wakubali kuwa chini ya tajiri huyo, kwa sababu tajiri huyo ndo mmiliki wa klabu. Kwa hiyo wakubaliane na kila ambacho anakifanya tajiri huyo katika klabu hiyo. Na ni nukuu tena maneno aliyoyasema Mo Dewji, anasema, nadhani kitu ghali zaidi nilichowahi kununua ni klabu ya mpira inaitwa Simba, ina mashabiki milioni 35. Nilinunua klabu hii miaka 5 iliyopita. Nimepoteza takribani dola za Kimarekani milioni 4, sawasawa na shilingi za Kitanzania bilioni 10.2 kwa mwaka mmoja, na kwa miaka yote 5 nimepoteza dola za Kimarekani milioni 20 ambayo ni sawasawa na shilingi bilioni 51. Ehe, hii ni Patashika.